Okay, kama kawa kama dawa uko na Uncle G siku ya leo, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika akihakikisha kila kitu kinakuwa poa sana. Lakini kwa pembeni ukicheki hapa kuna sura fulani hivi imekaa kiunyama zaidi. Kitambo sana haijaonekana hapa, lakini leo imekuwa sana kwa kamera zetu za Simamia TV. Fox Boy, na rusha mic kwako sasa, utuambie kimya hiki ilikuwaje ukawa kimya na imekuwaje sasa leo umekuja na kitu gani? Tuambie.
Ya, nadhani ukimya wa muda mrefu ni kwamba ni mipango ya muda mrefu. Yani unapoona Kobe kainama ni kwamba anatunga sheria. Sasa ukimya wa Fox Boy ilikuwa ni mipango ya project ambazo suni zinaanza kutoka na tayari zishaanza kutoka.
Na leo sasa tuna kitu gani ambacho tunakipeleka kwa jamii wajue kabisa Fox Boy alikuwa kimya, lakini leo amekuja na surprise hii hapa?
Ya, kwa siku ya leo tumekuja na mzigo ambao unatokea ndani ya HBC, nazungumzia Fox Boy na Jandu Mwamba Imara. Ni kwamba tumewaandalia project ambayo tumeitoa baada ya ukimya wa muda mrefu, tumekuja kuwasha moto na leo tumekuja na ngoma ambayo inaitwa Kumewaka. Tumefanyia Mwanza na nadhani production yote ya ngoma imefanyikia Mwanza, pia tumemshirikisha kwenye chorus pale msanii wa Mwanza pale pale. So ni project nzuri, ni project mpya, Kumewaka, moto umewaka kweli.
Mfumo wa audio au na video kabisa vyote kwa pamoja?
Kwanza tumekuja na mfumo wa audio. You look so sweet, my beauty, so pretty, amazing, my baby, I'm missing your body, touch my body, bombo krana vuka boda kadhaa, tiraidai, njoo tusabai, lete cha chandu mina muhogo, nionyeshe utundu na iyo mikogo, napendo navocheza hiro rumba. Shaku shaku akadumba, wemba chao, wengine misara, kazi na dawa ama kazi na sara, siwezi kupinga kwangu wendo dawa, ma African queen never seen before, we umenipenda hata bila ya do duniani, so nimepata dhahabu mtoto wa kadi yako. Yeah, this is how we do. Yeah, Kumewaka ndo imeshatoka pale mjini YouTube, inapatikana kama Kumewaka. HBC wale boy, Jandu, Fox Boy, ARB na Raxi, Kumewaka. Ukiandika pale mjini YouTube unakutana nayo. So cha msingi unaweza ukasubscribe, ukalike. Usisahau kuacha komenti yako pale ili kutoa ushauri na maoni pia kuhusu nini umependa au nini kifanyike pia ili tuendelee kukuletea burudani ambayo ni bomba sana. Yeah, Kumewaka out. Yeah.
Pengine ungetuambia huyu msanii wa Mwanza ni nani au inakuwa surprise?
Sio surprise kwa sababu ni kijana ambaye kwenye games pia ni mpya, ni mgeni, lakini ni hatari sana, anaitwa Lux World. Nyuma ya Kumewaka kuna project zipo nyingi kutokea upande wa HBC, lakini kutokea upande wa Jandu pia atakuwa na project zake suni zinaanza kutoka. Fox Boy kama Fox Boy pia nakuja na project yangu, lakini kuna surprise ambayo suni nitaileta Fox Boy kama Fox Boy, lakini pia utakuwa na namna fulani ya mwaliko ambao utapewa, kwa sababu hiyo project naamini itakuwa ni kubwa sana kutokea upande wa Fox Boy ARB. So hiyo project na mashabiki zetu wakawe mkao wa kula. Mashabiki zangu na yani nawaomba kitu kikubwa kwamba warelax, kwa sababu hichi kinachokuja ni kikubwa, afu ni zaidi ya kikubwa, kwa sababu ni burudani, afu ni zaidi ya burudani, ni burudani ambayo inaelimisha ndani yake. Yeah.
HBC labda hivi karibuni mna mpango wa kuwa mnaandaa labda show. Nakumbuka kuna kipindi ambacho uliniambia mlikuwa mna uwezo mlikuwa mnaenda kufanya show, I think ilikuwa Malaika Beach kipindi kile. Labda project kama hizo tuzitarajie kutoka HBC kwa hivi karibuni?
Ya, kwa sasa hivi zitarajiwe nyingi sana, lakini kwa sasa hivi tumepanga tuje kwa staili ya aina tofauti tofauti. Tunakuja kwa nia ya kama kushukuru kwa vile ambavyo tumeshaishi. Yani kiufupi naweza nikasema raia wa Ngara sapoti kubwa sana, ingawa wenye sapoti ni wale wenye sapoti ambao wanatupa hope, lakini bado kwa upande wa hela sijui nini bado, lakini sisi kwa ile sapoti ambayo wametupa tunaamua kurudisha shukrani. So show nyingi ambazo tutakuja kwa kuzifanya kwa sasa hivi ni show za aina ya kurudisha. Yani ninachomaanisha kwamba win-win situation, nadhani unaelewa, pata na mimi nipate. So Kile tulichokipata tunarudisha kwa jamii. Tunataka tuje na mtindo wa show ambayo itakuwa na charity tofauti tofauti, kwamba tunapiga show lakini hiyo show ni kwa lengo la kusaidia kituo fulani cha watoto yatima. Tunapiga show lakini hiyo show ni kwa ajili ya kusaidia labda kituo fulani cha wamama wajane. Umeona ya?
Na tuko mwishoni kabisa kutoka kwako, lakini pia na kundi lako la HBC, tutarajie labda pengine kuna collab ambayo inakuja hivi karibuni ambayo labda mtafanya na msanii mkubwa nchini au nje ya nchi, lakini pia hapa tuko mpakani.
Kolabo ya kuhusu msanii mkubwa lolote linaweza likatokea muda wowote, kwa sababu muziki, art ina yake ndani yake. Ya kolabo zinakuja ni nyingi, yani siwezi nikasema moja au mbili, la kolabo zinakuja ni nyingi. Kolabo za wasanii tofauti tofauti, wakubwa na wadogo, kolabo zinakuja ni nyingi sana. Kwa mashabiki zetu wakae mkao wa kula, wajiandae tu vizuri. Ya, kazi zinakuja nyingi sana.
Tunamaliza kabisa kipindi chetu. Una kipi cha kuzungumza na mtazamaji wa Simamia TV?
Kikubwa ni kwamba watazamaji wa Simamia TV naamini ndo mashabiki zetu. So kwa mtazamaji wa Simamia TV asiache kutufuatilia, kwa sababu naamini kwa sasa hivi tulivyorudi, ambapo projekti zetu zinaanza kutoka, ni kwamba tutakuwa karibu sana na ndugu zetu Simamia TV, kwa sababu Simamia TV hawajawahi kututupa. Simamia TV wamekuwa wakituunga mkono, wamekuwa wakitupa support kwenye mambo tofauti tofauti na mambo mbalimbali. So watazamaji wetu, mashabiki zetu waendelee kutufuatilia. Nadhani habari na taarifa muhimu zile mwanzo kabisa, yani mtu akitaka kujua kwamba HBC taarifa za kwanza watakuwa wakiangalia Simamia TV, ni kwamba watakuwa wanazipata. So cha msingi ni kuendelea kutufuatilia pia kupitia social media zetu. Napatikana kwa sasa hivi ni Abla Century. Yeah, Abla Century ARB napatikana hivyo Instagram, Facebook pia napatikana kama Abla Century. So yeah, nimebadilisha jina, lakini Fox pia bado ipo, lakini kwa sasa hivi ipo Abla Century kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kuna surprise inakuja, kuna project ambayo inakuja.
Badilisha jina.
So yani nitakuelezea kwa, yani ukitaka kujua maana ya hilo jina, ile project itakapokuwa imetoka tutakuwa na muda wa kupiga story fresh kuhusu kwa nini nilibadili jina mpaka kuja kwenye Abla Century.
Mimi nikushukuru sana Fox Boy. Hiyo nyingine umesema tutazungumza baada ya hiyo project kuja, na yote hayo yatakuwa yanapatikana Simamia TV. Ulikuwa nami Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika akihakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Utaendelea kutazama Simamia TV na Simamia.com pia ipo kwa ajili yako. Asante sana.